Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ayuha al-ahbab al-kiram, tumekamilisha sehemu ya kwanza ya mawdu' wasailu alwiqaya min tasallut ash-shaytan. والجزء الأول من هذا الموضوع هو في بيت المسلم، mbinu na namna za Muislamu kujikinga na shaytan akiwa nyumbani kwake. Fadhakarna almuhassinat fi hadha albab, yale mambo ambayo yanamlinda Muislamu katika nyumba yake tukaeleza katika durus madhiya. Baada ya kukamilisha sehemu hiyo, leo bimashiati Allah ta'ala tunashika sehemu ya pili ambayo ni wasailu alwiqaya min ash-shaytan fi hayati almuslim fi hayatihi al-yawmiyya wal-amaliyya, mbinu za Muislamu kujikinga na shaytan katika maisha yake na mambo anayoyafanya kila siku. Na huu mlango wa pili vile vile ni mlango ambao la yaqillu ahammiya an al-juz' al-awwal, kwa sababu kama ambavyo shaytan anamvamia mwanadamu au Muislam katika nyumba yake, vile vile anakuwa haris wa kumpoteza huyu Muislam anapokuwa nje ya nyumba yake. Wakama jaa fi sunna, shaytani anapupa na bidii kubwa ya kumtafuta Muislamu katika kila sehemu ya maisha, kama tulivyotaja katika baadhi an-nusus al-madhiya. Kwa hivyo shetani yuko katika mbio na yuko katika hali ya hirs ya kumtafuta mwanadamu katika kila sehemu ambayo aweza kumpatia fursa. Kwa hivyo wewe mwanadamu, ikiwa umesahau au umeghafilika au labda hujui kwamba shaitani amekuwekea mitego kila sehemu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha. Ndio maana tukaweka hizi wasail zinazomlinda Muislamu akiwa ndani ya nyumba yake na vile vile anapokuwa nje ya nyumba yake. Kwa hivyo kama ambavyo unahitajia hizi kinga wa anta fi baitik, kadhalika tahtaj ila hadhihi almuhassinat wa anta kharij baitik. Vile vile unahitajia hizi kinga unapokuwa nje ya nyumba yako. Fama hiya hadhihi alwasail? Awalan, an yuhafidha almuslim ala tahara walwudu ala wajhi alkhusus. Njia ya kwanza ya Muislamu kujikinga na shetani akiwa ndani au na zaidi nje ya nyumba yake ni saa zote ahakikishe kwamba amejihifadhi akiwa tahir, uwe katika hali ya tahara fi kulli waqt qadra almustata', kiasi unachoweza kujiweka tahir ujiweke tahir. Wa taharatu umuman, tahara kwa umum imekuja katika sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam, kama fi hadithi Abdullah ibn Umar, la Abdullah ibn Umar wa Thawban qala alayhi salatu wasalam, la yuhafidhu ala alwudu'i illa almu'min, la yuhafidhu ala alwudu' illa almu'min. Kwa Mtume alayhi salatu wasalam ameifanya muhafadha ala alwudu' wat-tahara alamatan min alamati al-iman. Moja katika alama ya iman na alama ya mu'min ni kuwa anahifadhi tahara yake, saa zote yuko tahir kila wakati.
Kwa hivyo ukitangukwa na udhu, fanya bidii uregeshe udhu pale pale. Kinyume na vile Waislamu wengi leo wanavyofahamu, anajiweka tahara wakati wa kuswali peke yake. Imefika wakati wa swala, anachukua udhu, anajitahirisha, anatoka katika hadath asghar, anaingia katika tahara. Swala ikimalizika, udhu umetanguka, hashughuliki tena. Fayabqa fi hadathi, anabakia katika hali ya hadath na hali ya adam at-tahara, na shaitani wakati huo inakuwa ni fursa kwake kumpata huyu Muislamu kwa njia ya urahisi, li'annahu ghair tahir. Hii ikiwa ni hadath ndogo. Vile vile hadath kubwa, Muislamu wakati mwingine anaingia katika hadath kubwa kama fi halati al-junub, akiwa katika hali ya janaba, ni hadath kubwa, na wala hashughuliki vile vile kuiondoa hadath kubwa kwa njia yoyote. Anabakia katika hali hiyo ya hadath, na inakuwa vile vile shaitani rahisi kwake an yatalaab wa ya'bath ma'a hadha almuslim, kucheza na kumchezea huyu Muislamu. Lakini Muislamu anaposhika udhu, anapokuwa katika hali ya tahara umuman, wakati wowote wewe ni tahir, basi inakuwa hiyo ni kinga, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayejalia hiyo tahara kuwa ni kinga kutokamana na viumbe hivi ambavyo ni viovu. Ala wajhi alkhusus, tahara inatakikana hususan wakati Muislamu anapokwenda kulala. Kwa hivyo ala wajhi alumum, Muislamu anatakiwa saa zote awe tahir fi ghairi salah wa fi ghairi alibadat allati tahtaju ila tahara. Lakin ala wajhi alkhusus, Muislamu afanye bidii asiingiwe au asiingie katika usingizi wa usiku kulala min ghairi an yatatahhar, kabla hajakuwa tahir. وقد جاء ذلك فيما رواه ابن حبان في صحيحه، وصححه ابن حبان ورواه المنذري وحسنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا بات الرجل طاهرا، إذا بات الرجل طاهرا بات ملك في شعاره، أو بات في شعاره ملك، فلم يستيقظ إلا ويقول الملك: اللهم اغفر لعبدك فلان فإنه بات طاهرا. Angalia faida ya Muislamu kulala akiwa tahir, akiwa katika hali ya wudhu. Na hii wanasema wanazuoni mina sunan almahjura, katika zile sunna zilizogurwa ambazo Waislamu hawazitekelezi kawaida. Mina sunan almahjura wallati tahtaju ila an tuhya. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam fi hadha alhadith, wa huwa hadithu Abdullah ibn Umar, rawahu Ibn Hibban fi sahihihi wa rawahu al-Mundhiri wa qala hadithun hasan. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, idha bata ar-rajulu tahiran, Muislamu anapoingiliwa na usiku, bata min albayat, wakati wa usiku, anapoingiwa na wakati wa usiku, anapokwenda kulala usingizi wa usiku, tahiran, akiwa ametawadha, yuko tahara, bata fi shi'arihi malak, kuna malaika ambaye na yeye vile vile analala naye katika usiku huo chini ya nguo zake. Shi'ar, qala alulama, huwa ma yali albadan min athawb, ni zile nguo zinazoshikana na mwili kabisa. Kuna nguo aina mbili, kuna zile nguo za ndani zinazopakana na mwili, halafu kuna zile nguo za juu. Malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye vile vile analala na huyu Muislamu aliye tahir pamoja na zile nguo zake, ndani ya zile nguo zake, fi shi'ari ay fi thawbi. Falam yastayqidh, hakuna wakati wowote atakapoamka Muislamu huyu illa wayaqulu shaytan, illa wayaqulu almalak, isipokuwa malaika anasema Allahumma ighfir li'abdika fulan, ewe Mola Msamehe mja wako huyu fulani. Anakutaja paka kwa jina, Abdullah, Saleh, Ali, Maryam, kwa jina hasa. Allahumma ighfir li'abdika fulan. Limadha? Fa innahu bata tahiran. Huyu mja wako amelala usiku akiwa tahir. ماذا يعني هذا الحديث وماذا يستفاد منه؟ يستفاد منه أهمية المحافظة على الطهارة، وأن المسلم إذا بات طاهرا في ليلته فإن الله عز وجل يوكل ملكا لحفظه. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwakilisha malaika kumlinda. Kwa hivyo hapa kuna faida tatu. Faida ya kwanza, ihya sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam fi albayati fi hali tahara. الفائده الثانيه استغفار الملك للمسلم. Muislamu kuombewa msamaha na maghfira na malaika. Anayekuombea msamaha ni malaika, sio mwanadamu. Malaikatur Rahman, malaika katika wale malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Mola, Allahumma ighfir li'abdika fulan. Wayonaje hiyo dua ya malak? Ha? Viumbe ambao la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, anakuombea msamaha. Thumma alfaida thalitha huwa alhisn walhifdh min ash-shaytan. Pahali ambapo kuna malaika kama tulivyosema fi durusin madhiya, pahali kulipo na malaika, la yaqrubu hadha almakan ash-shaytanu abadan. Pahali hapo hakurubii shaytani kamwe. Wacha kufika kusongelea hasa pahali kama hapo hawezi kusongelea, pahali palipo na malaika wanapomlinda Muislamu. Ndio maana tumesema nyumba ya Muislamu kama tulivyotaja inafaa kusiwe na kadhaa, kusiwe na suwar, kusiwe na picha, kusiwe na masanamu, kusiwe na mbwa. Limadha? Lianna hadhihi al-ashya tamna min dukhul al-malaika, fa idha mana'at min dukhul al-malaika kana dhalika sababan lidukhuli shaytan. Kwa sababu hakuna malaika anailinda nyumba hiyo, shaytani wanapata fursa kuingia. Na vile vile mwanadamu, ikiwa hakuna malaika anayemlinda mwanadamu, shaytani akiangalia namna hii amepata fursa ya kuingia katika mwili wa mwanadamu. Fayatalaab fi naume, yatalaab fi ahlame, yatalaab fi jismi, anacheza katika mwili wa mwanadamu, katika ndoto zake, katika fikra zake, katika akili zake. Ndipo pale umsikia Muislamu anakuambia ameota ndoto za kutisha, na ndoto mbaya, na ndoto za huzuni, na ndoto za kusikitisha, na ndoto za aina mbalimbali ambazo Muislamu hukereka na huudhika kusikia ndoto au kuona ndoto kama hizo. Kwa hivyo hii ni kinga ya kwanza, ayuha almuslim, an yuhafidha almuslim ala tahara fi kulli waqt. Fanya bidii, umetoka chooni, kinyume na vile watu wengi wanavyofanya, min bait alkhala au min dawrat miyah, qada hajatahu thumma yadhhab, umemaliza kukidhi haja yake, anatoka na kwenda zake. Lakini fi as-sunnah an yuhafidh al-muslim ala tahara. Pale pale umemaliza kukidhi haja yako, pale pale chukua udhu. Kila ukitangukwa na udhu, chukua udhu. Saa zote wewe uko katika hali ya udhu, uko katika hali ya tahara. Na si rahisi shetani kukupata katika hali kama hiyo, si rahisi ati aingie akuchezee, ati aingie akuharibu fikra zako, ati aingie akafanye aina ya talaub ambazo shetani wanazifanya. La, laisa dhalika min sahl. Kwa hivyo hii ni wasila ya kwanza, ayuha almuslimun, tukithirishe katika kutekeleza hii wasila, na vile vile tuwafundishe ndugu zetu, tuwafundishe watu wetu nyumbani, min al-ahl wal aqarib wal aulad wal ummahat wal akhawat fi al-bayt. Tuwafundishe saa zote an yuhafidhu ala tahara wa yuhafidhu ala wudu, kama jaa fi hadithi Thawban wa Abdullah ibn Umar, la yuhafidhu ala wudu'in illa mu'min. Mu'min moja katika alama zake ni kwamba anahifadhi wudhu na tahara. Idhan hadha al-amru al-awwal. Al-amru ath-thani huwa al-muhafadha ala al-jamaa Wa ala wajhi al-khusus salati al-jamaa. Ni muislamu kuhifadhi saa zote kuwa na jamaa, na hususan kusali salawat hizi za faridha katika jamaa. Wa hadha khas birrijal. الدليل ما رواه أبو داود وابن حبان وصححه من ابن حبان عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من ثلاثة في قرية لا تقام فيهم الصلاة إلا قد استحوذ عليهم الشيطان. Ma min thalathatin fi qarya, hakuna katika kitongoji chochote, fi riwayatin wala badu, wala sehemu yoyote ya sehemu za ndani kule katika vijiji, hakuna pahali ambapo kutakuwa na kitongoji kuna watu watatu. Wa hadha tanbih bil adna ala al a'la wal akthar, yani kukiwa ni watatu au zaidi ya watatu, ambapo la tuqamu fihim salah, kuna watu watatu ambao hawasimamishi sala yao kwa jamaa. Man natija? Qala alayhi salatu wasalam, illa qad istahwadha alayhim ash-shaytan, isipokuwa watu hao qad, Mtume alayhi salatu wasalam ametumia qad. Qad katika lugha ya Kiarabu, يقول أهل اللغة إذا دخل قد على فعل الماضي يدل على ماذا؟ على التحقيق، فهو للتوكيد. وإن دخل على المضارع فيدل على ماذا؟ على الاحتمال. Hii ni qaida ya lugha. Qad katika lugha ya Kiarabu ikiingia ala al-fi'l al-madhi, kazi yake yufidu at-tawkid, fahuwa litahqiq, haina budi, lazima itatokea hivyo ilivyotajwa, au huo ndio ukweli wa mambo kwa uhakika, la shakka wala ihtimal. Idha dakhala ala madha? Ala al-fi'l al-madhi. Mathalan qawluhu ta'ala qad aflaha al-mu'minun. Aflaha fi'l madhi au mudhari'? Fi'l madhi. Idhan hadha qad hadhihi tufid madha? Tufid at-tahqiq wat-ta'kid. Hakika wamefaulu waumini ambao sifa zao ni 1, 2, 3 mpaka mwisho wa ayati. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, dakhala ala al-fi'l al-madi fahuwa litawkid. In dakhala ala al-mudari' fahuwa yufidu al-ihtimal, ihtimal al-wuqu' wa ihtimal adam al-wuqu', yufidu al-imkaniyya, yumkin an yaqa' ويمكن أن لا يقع. مثلا تقول قد ينجح علي. ما معنى قد ينجح علي؟ يعني anaweza kufaulu Ali na anaweza asifaulu. قد يذهب معناه قد يذهب وقد لا يذهب، يفيد الاحتمال لأنه دخل على المضارع. Hii katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam قال قد استحوذ. استحوذ فعل ماذا؟ فعل ماضي. Hakika watu sampuli hiyo ambao ni watatu wasalu nisab aljamaa, wamefika nisab ya kuwa ni jamaa. Wala tuqamu fihim as-salah, na wala usisimamishe sala katika jamaa. Watu sifa yao ni hiyo, istahwadha alaihim ash-shaytan, watu hao hakika tayari shaytani amewaghilibu. Istihwadh bimaana al-ghalaba, kama tulivyotaja katika moja katika durus zilizopita. Kwa hivyo watu sampuli hiyo ambao hawatoswali katika jamaa, kila mmoja aswali peke yake. Man natija? Istahwadha alaihim ash-shaytan, ni watu ambao shaitani amewaghilibu, ameingia katika mioyo yao na nafsi zao na akili zao akawachezea, ikawa sio wao wanaokwenda, anayewapeleka ni shaitani. Istihwadh, walistihwadh bimaana as-saytara wa al-ghalaba.
Kwamba anayepeleka usukani ni sheitan, sio wewe. Anayefikiria ni sheitan, sio wewe. Sheitan anafikiria kwa niaba yako, ndiye naye anakupeleka mpaka inafika wakati akili na fahamu na shuur na ihsas ya mwanadamu anaichukua yote, anamkabidhi sheitan. Yeye ndiye anayetawala hayo mambo yote katika nafsi ya mwanadamu na mwili wake. Ikifika daraja hiyo, hiyo inaitwa darajatul istihwadh. Shetani amekutawala. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam anamalizia hadithi hii kwa kusema fa alayka bil jama'ati fa innama ya'kulu adh-dhi'bu min al-qasiyah. Alayka bil jama'a, kwa hivyo shikamana na jamaa. Limadha? Fa innama ya'kulu adh-dhi'b. Dhi'b mbwa mwitu anakula min al-qasiyah, yule kondoo au mbuzi aliyejitenga kando, yuko peke yake, ndiye ambaye dhi'b humpata kwa urahisi. Lakini wakiwa katika majmua, wakiwa katika qati' min al-ghanam, hawezi kuingia mbwa mwitu pale katikati hata akachukua mbuzi moja au kondoo, si rahisi. Na sio dhi'b peke yake, hata wanyama wale wanaowinda kina simba, kina chui na wengineo, ukiangalia ile tabia vile wanavyoishi, kawaida anakaa namna hii, anategea, atafuta yule mnyama aliyeko nyuma peke yake, aliyebakia nyuma, au yule aliyekaa peke yake kule mwisho, umfukuza mbio, akamfukuza mpaka kenda akamshika. Lakini wakiwa katika group, wakiwa katika majmua fi jamaa, si rahisi kuingia katikati kupasua na kumchukua mmoja. Qala alulama adh-dhi'b fi hadha alhadith المراد به الشيطان. Mtume alayhi salatu wasalam ametumia lafzi ya dhi'b kinaya li shaytan, kwamba shaytani kawaida humpata mwanadamu yule aliyoko peke yake peke yake. Fala yusalli fi jamaa, ndio yule ambaye shaytani humpata kiurahisi. Kwa hivyo hadithi hii tumeisoma sasa hivi ya Mtume alayhi salatu wasalam, ya'mur almuslim bi an yuhafidha ala aljamaa, kwamba ahifadhi khususan salawat alfariidha, an yuaddiha fi jamaa, azisali salatu alfariidha fi jamaa. Wala shakka fi anna almuslim yanbaghi lahu an yusalli hadhihi salawat fi jamaa ma dama annahu rajul wa ma dama huwa qadir ala adai as-salawat fi jamaat. وهذا هو الراجح من قولي العلماء. الراجح أنه واجب أيها المسلمون، هذا هو الراجح من قولي العلماء. القول الثاني أن أداء صلاة الفريضة في جماعة سنة. Na hii ndio kauli ambao inanusuriwa na wengi katika ulama Shafi'iyya. Yastadillun bi ahadith minha hadith Abi Hurairah wa ghayrihi anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala salatu الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة، وفي رواية ب25 درجة. لكن هذا قول مرجوح أيها المؤمنون، هذا قول مرجوح. وكيف يرد أو كيف يجاب عن هذا الحديث؟ قال العلماء هذا الحديث غاية ما فيه بيان فضيلة الجماعة، غاية ما في هذا الحديث. الحديث لم يتعرض لبيان حكم الجماعة، غاية ما في الحديث بيان فضيلة أداء الصلاة في جماعة. Kwa hivyo القول الراجح أيها المؤمنون القول القائم على الأدلة الصحيحة هو القول القائل بأن الصلاة تجب في جماعة، وذلك على الرجال، على الرجال. Kwa hivyo hii hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam ayuha alikhwa yubayinu dalalatan wadiha, na hii ni moja katika hii hadithi tumesoma sasa hivi ni moja katika adilla alizostaja al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi fi bayan Hadha alqawl arrajih fi anna salah tajibu fi jamaa. Hii ni moja katika adilla, wa huwa ad-dalil al-ashir au at-tasi', dalili ya tisia au dalili ya 10 Ibn al-Qayyim kwamba salah lirijal tajibu fi jamaa. Na hii jamaa tumeitaja hapa katika hadithi hii ni jamaa fi salah. Walakin aljamaa ayuha alikhwa matluba fi jami'i shu'un almuslim, katika kila mambo anayoyafanya muislamu anatakiwa kuyafanya fi halati aljamaa, sio peke yake peke yake. Na Mtume alayhi salatu wasalam kama jaa fi sunan hatha almuslim ala aljamaa. Mtume alayhi salatu wasalam amemkokoteza na amemsisitiza muislamu kushikamana na jamaa, awe saa zote pamoja na jamaa. Na ndio maana ahlu sunna madha yusammaun? Yusammauna ahlu sunna wal jamaa, sio ahlu sunna peke yake, ahlu sunna wal jamaa. Wadhālika sarih fi qawlihi ta'ala fi surati an-nisa, waman yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabil al-mu'minin. Hadha bayan li darurati at-tamassuk bil jamaa, kwamba muislamu saa zote awe na jamaa, la yanazil al-muslim, inma yatamassaku fil jamaa ma dama hadhihi al-jamaa qa'ima ala manhaj al-haq wa manhaj sawab. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam inayomsisitiza muislamu asiwe peke yake, kwa sababu muislamu akiwa peke yake inakuwa rahisi shaytan kumvamia na shaytani kumchezea. Qala nabii sallallahu alayhi wasallam au jaa fi hadithi Abdullah ibn Umar qala naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anil wahda. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza muislamu kujiweka peke yake peke yake, kuwa peke yake peke yake katika hali ya upweke, kile ukimwona amekaa peke yake. Naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anil wahda. Thumma qala an yabita ar-rajulu fil bayti wahda wa an yusafira wahda. Mtume alayhi salatu wasalam amemkataza muislamu asikae katika nyumba peke yake usiku peke yake, hana mtu, yuko yeye peke yake nyumbani usiku. Bayat fil bait wahda, wa an yusafira wahda, na vile vile kusafiri peke yake. Kwa hivyo nahi al-awwal an la yabita al-muslim fil bait wahidan, akae katika nyumba peke, nyumba nzima yuko yeye peke yake usiku mzima, yalala hapo yeye peke yake. Hadha nahi min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Wal hadith fi musnad al-imam Ahmad. Qala الشيخ أحمد شاكر رحمة الله تعالى عليه حديث صحيح الإسناد، وصححه أيضا الشيخ الألباني في السلسلة الصحيحة حديثه. Pamoja na kwamba baadhi ulama يرون أن هذا الحديث شاذا، وممن يرى أن هذا الحديث شاذ الشيخ مقبل رحمة الله تعالى عليه. Tutabainisha baadaye baada ya mazungumzo machache limadha hadha alhadith shadh. Kwa hivyo hii ni nahi ya kwanza. An-nahyu athani an yusafira ar-rajul al-muslim wahda, vile vile muislamu kusafiri peke yake. Wal muradu bil wahda fi safar, ni muislamu kuwa katika safari fi ardhi falah, pahali ambapo hakuna mtu wala hakuna kitu. Utoke katika safari peke yako. Kwa mfano utoke hapa uende zako labda Nairobi kwa mfano, kuna sehemu kubwa baina ya hapa na Nairobi ambazo hakuna watu, ni ardh fala, yamin ma fi shay, fi yasar ma fi shay, fala, hakuna kitu. Hii ndio wahda fi safar ambayo Mtume alayhi salatu wasalam amekataza. Qala al-Imam at-Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi, hadha nahyu zajrin, hadha zajr li au hadha an-nahy lizajr wal-irshad au lil-adab wal-irshad. Hii zajar iliyoko hapa katika hadithi hii na hii nahi, makusudio yake ni al-adab wal-irshad, kwamba muislamu Mtume alayhi salatu wasalam anamuhimiza asiwe peke yake katika hizi hali mbili.
Limadha? Kwa sababu inakuwa rahisi kama tulivyotaja kwa shaitani kuingia katika mawazo yake na kumchezea. Leo ukiangalia mara nyingi katika vijana na Muislamu umuman, moja katika masdar na chanzo cha kufanya maasi ni Muislamu kuwa amekaa peke yake. Amekaa peke yake namna hii na simu, au amekaa peke yake. Sasa ile kuwa peke yako ni fursa umempa shetani kuja kukuchezea katika akili. Ndipo pale anakuletea mawazo na fikra mbovu, anaiweka katika akili yako. Anakuambia hebu fikiria jambo fulani, akuletee shahwa uifikirie, akuletee mawazo mabaya uyafikirie, akuletee fikra chafu uzifikirie, halafu uanze kufanya tahlil ya hizi afkar fasida, uanze kufanya kuingia katika tafakkur fi shahawat. Ni kazi ya shaitan na iblis. ويقول الطبري ويتفاوت ذلك بين الناس, na watu wanatofautiana katika mambo hayo, lakini shaitan anatafuta fursa kwamba Muislamu amekaa peke yake. Lakini lao kama angekuwa katika jamaa, amekaa na wenzake, yuko katika grupu ya wenzake, jamani hebu twendeni tukafanya mazoezi. Hatusemi saa zote mkae msome, la, uko wakati kwenda kufanya mazoezi, uko wakati wa kujiliwaza, uko wakati wa kupumzika, uko wakati wa kusoma. Kila kitu ina wakati wake. Kwa hivyo umekaa na wenzako, hebu saizi tusome. Mnafungua hilaq ilm, mnafungua daura, mnafungua jalsa nafi'a mufida lilmuslimin, mnakuwa mnafanya mazoezi, mnakuwa mnafanya jambo fulani nafi', lakini kama majmua. Shetani hapati fursa. Lakini tunasema ayuha alikhwa, tanbih muhim, ma dama fi furqa, fi firqa au fi majmu'atin fiha rifqa salihah, majmua iliyo na watu ambao ni salihin. Hatusemi majmua ya aina yoyote, wala hatusemi ni jamaa minan nas ay jamaa, la, jamaa fiha rifqa tayyiba wa fiha unas salihin, watu ambao ni wema, watu ambao ni wazuri, ambao watasaidiana na huyu Muislamu katika fikra nzuri na katika mambo mazuri na katika umur nafi'a na katika umur allati tanfa hadha almuslim fi dinihi wa dunyah. Sio hizi group ambazo nyingi leo zilizoko baina ya watu wa tadhur almuslim akthar min an tanfa, zinamdhuru Muislamu kwa wingi kuliko kumnufaisha. Kwa hivyo Muislamu mara nyingi anakuwa katika hatari mbili, imma an yakuna wahidan fayatalaab bihi shaytan, imma awe peke yake, shaytani aingie amchezee katika mawazo yake. Amekaa peke yake namna hii saa moja, masaa mawili, masaa matatu, ndio pale unamwona anaingia katika maasi ya kirahisi. Limadha? Laiba bi afkarihi ash-shaytan, shaytan amecheza na mawazo yake. Kiangalia hivi karibu yake kuna simu, achukue simu aanze kuchezea maharim annas, heshima za watu, banat za watu, akhawat wa watu, wake za watu, dada za watu, wal iyadhu billah. Hadha amal ash-shaytan, yastaghil hadhihi al-fursa anna hadha al-muslim jalas munfaridan, ana kazi ya kufanya, faragh. ولهذا يقول الشاعر إن الشباب والفراغ والجدة مفسدة للمرء أي مفسدة. الشباب والفراغ والجدة, hizi ndio usul almafasid kwa Muislamu. Kaa farigh, hana kitu, jalis farigh, hana kitu kabisa, imma fi al-layl au fi an-nahar, amekaa hana kazi ya kufanya. Fabadala min an yaqra kitaban nafi'an au qur'anan au shay'an nafi'an lah imma lidinihi au dunyah, ile faragha inampelekea katika maasi. Na ndio maasi mingi ayuha almuslimun inatokamana na hizi usul almafasid. Usul almafasid thalatha: الشباب, hali ya ushabab ya ujana, wal faragh, na kuwa faragh, huna kazi ya kufanya peke yako, waljida. Waljida hiya almal, pesa.
Una senti. Kuna vijana wengi ambaye akishatia noti katika mfuko wake basi ni balaa, ni msiba moja kwa moja. Hata afadhali asiwe na kitu, awe ankauka kabisa, hana mapeni, lakini akishatia noti katika mfuko wake, kama yuwafanya kazi, akiingia mshahara ukishaingia katika mfuko wake, wal iyadhu billah, mambo ya msiba. Siku nyingine mama mmoja akawa yuashtaki, anaambia mtoto wake akipata mshahara kama leo, kesho asubuhi hana kitu. Leo amepata mshahara, leo amepata mshahara, kesho ikifika asubuhi hana hata ndururu moja katika mfuko. Mshahara wote umemaliza. Wapi? Wal iyadhu billah, katika club. Fanya mshahara mwezi mzima, fanya kazi, enda mbio, ataabika huku na huku, juu chini, apata tabu, ajipinda kabisa na kazi, lakini yatasallam الراتب الشهري وينهيه في ليله، وذلك في عبث وفي فجور وفي فسق والعياذ بالله. Kijana wa Kiislamu, kijana wa Kiislamu, mambo ya kusikitisha. Kwa hivyo haya mambo matatu ndio usul al-mafasid, na leo Muislamu atayafunga na azinduke kwamba haya mambo yanamharibu Muislamu. Wa mahallu shahid min hadhihi al-usul al-thalatha huwa al-wahda wal-faragh, ni kuwa faragha peke yako ndio mambo ambayo yanamghilibu Muislamu au yanamfanya shetani kumghilibu Muislamu katika maasi, amchezee, ampeleke huku, ampeleke kule, ndio kitahamaka unamwona Muislamu ashaingia katika makosa, wal iyadhu billah. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam kama fi hadha alhadith yanha almuslim an yakuna wahidan fi albayat wa fi safar. Tumesema hadha alhadith shadh au hakama ala hadha alhadith baadhi almuhaddithin bishudhudh. Nyinyi mnajua shurut الحديث الصحيح خمسة شروط. يقول صاحب المنظومة البيقونية، يقول أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. هذه خمسة شروط للحديث الصحيح: أن يكون متصل الإسناد، وأن لا يكون شاذا، وأن لا يكون معللا أي معلولا بعلة، وأن يكون راويه أو كل راو من رواته عدلا ضابطا. خمسة شروط. Katika hii hadith ikhtalla shart min hadhihi shurut wa huwa adamu shudhudh. Juz ya kwanza katika hadithi hii hakama alayhi baadhi ulama annahu shadh, ile sehemu ya kwamba tumesema an la yabita fil bait wahda, hii sehemu qala ulama hadha juz fi hadha alhadith shadh. Limadha shadh? لأن راوي هذه الزيادة خالف الثقات في هذا الحديث. هي حديث imepokewa na baqiyatu thiqat min ghairi hadhihi ziyada. Hii ziada hakuna. Iliyoko ni an la yusafira almuslimu wahda, muislamu asisafiri peke yake. Hii ndio iliyoko inda thiqat. Lakin jaa fi riwayatin wahida biziyadati adam almabit wahda. Ndio maana wakasema ulama alhadith, baadhi ulama alhadith min amthali Sheikh Muqbil rahmatullah ta'ala alayh qala hadhihi ziyada shadh, lakini alhadith sahih. Ndio maana anasema Ahmad Shakir fi Musnad al-Imam Ahmad fi tahqiqihi qala alhadith sahih alisnad, lakini hii juz ya kwanza peke yake ndio shadh. Lakini la yani dhalik ayuha almuslimun kwamba muislamu awachane nayo kabisa, la. Jaa fi al-athar vile vile kama fi athar Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, vile vile amesema Umar ibn al-Khattab la yabitu al-muslim fi al-bayt wahdahu. Haya maneno ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu mimma yuayyid hadha al-hadith, inatilia nguvu haya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam kwamba muislamu afanye bidii asiwe katika hali ya upweke nyumbani. Umekaa usiku nyumba nzima uko wewe peke yako usiku. La shak ayuha almuslimun kwamba inakuwa ni rahisi shaytan kumchezea mwanadamu akiwa katika hali kama hiyo. Idhan hadha al-amru athani.
والامر الثاني هو المحافظه على الجماعه، سواء جماعه في الصلاه au jamaa umuman. Muislamu afanye bidii kuwa katika jamaa, akiswali anaswali sala jamaa, usikose jamaa illa bi'udhrin shar'i, na usiwe vile vile peke yako peke yako. Inakuwa rahisi shetani kukughilibu, kama fi hadha alhadith qawlu alayhi salatu wasalam, fa'alayka bil jamaa fa inma ya'kulu adh-dhi'bu min al-ghanami al-qasiyah. Dhib yani shaitan anamvamia mwanadamu aliyekaa peke yake, mwanadamu aliyejitenga peke yake, hayuko pamoja na jamaa, rufqa saliha, jamaa tayyiba ambayo ala haq, inakuwa rahisi shetani kumchezea na kumghilibu. Al-amru thalith ayuha almuslimun ni almuhafadha ala al-adhkar. Ni muislamu kudumisha kuleta adhkar, na adhkar zile nyuradi zinazosomwa ni moja katika kinga kubwa ya muislamu kujikinga na shetani. Muislamu akijisomea adhkar anajitengezea husun, anajitengezea shield, ngome dhidi ya shetani. Hawezi kumdhuru wala hawezi kumchezea wala hawezi kuingia na kumharibu kwa aina yoyote muislamu anayeleta adhkar. Baadhi ya hizi adhkar ayuha almuslimun tumezitaja katika jalsa madhiya tuliposema qira'at surat al-Baqara na ayatul kursi hususan, na vile vile aya za mwisho katika surat al-Baqara. Na hizi adhkar tulizozitaja zilikuwa ni makhsus fi bait al-muslim. Na hizi adhkar sasa hivi ambazo tunazitaja hapa ni adhkar lilmuslim fi hayatihi al-yawmiyya, katika maisha yake ya kila siku, sio nyumbani peke yake. Unapokuwa katika maisha yako ya kila siku kuna adhkar makhsus ambazo Mtume alayhi salatu wasalam ametufundisha sisi Waislamu, tukizisema tunajitengenezea ngome dhidi ya shetani. Min hadhihi al-adhkar awalan adhkar as-sabahi wal masa, ni adhkar za asubuhi na jioni. Na moja katika hizo adhkar ma akhrajahu al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim fi sahihayhima عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قال الرجل، مسلم anaposema لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير في يوم 100 مرة. Hii ni dhikri ya kwanza au katika zile adhkar allati tuqal fi sabah wal masa. Tunapiga mfano wa dhikri moja ambayo ni adhim, dhikri ambayo ni kubwa. Tunaomba waislamu mutanabbah na hii dhikri na muhifadhi na muwafundisha waislamu wengine kutokamana na yale yaliyomo katika dhikri hii, mambo makubwa. Sikiliza kwa vizuri na kwa makini. Qala alayhi salatu wasalam, idha qala almuslim la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bila ya yuhyi wa yumit, hakuna yuhyi wa yumit. Jaa yuhyi wa yumit lakin bisanadin dha'if, min ghairi yuhyi wa yumit. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin, katika siku 100 mara, mara 100. Ukisema maneno haya, sikiliza natija yake, sikiliza thawabu yake, sikiliza malipo yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo matano. Awalan, qala alayhi salatu wasalam, kanat lahu idla 10 riqab. Kanat lahu idla 10 riqab. Maneno hayo Muislamu anapoyasema mara 100, malipo yake na thawabu yake Ni sawa sawa na thawabu ya Muislamu kuacha watumwa huru 10. Sisi leo katika maisha ya kisasa tukizungumza kuhusu kuacha mtumwa huru hatuelewi nini maana yake, wala hatujui nini thamani yake. Maneno haya wakati wa sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndio waliojua hasa nini kima na thamani ya kumwacha mtumwa huru. Alikuwa mtumwa wakati huo min athmani ma yamlikuhu al-insan, katika mambo ya thamani ambayo Muislamu anayemiliki wakati huo, mtumwa. Ukiwa na mtumwa wakati ulipokuwa utumwa bado uko. Kwa hivyo watumwa huru 10 unaoacha, thawabu yake kanat lahu idla ashri riqab awala, thaniyan wa kutibat lahu 100 hasana, na unaandikiwa hasana 100. Hadhihi thania. Thalitha wa muhiyat anhu 100 sayyi'a, na unafutiliwa madhambi 100, maovu 100 Mwenyezi Mungu anakufutia. Rabi'an wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan, hadha mahallu shahid. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan fi yawmihi dhalik hatta yumsi. Na maneno hayo yanakuwa ni ngome, yanakuwa ni kinga kwa Muislamu huyo kutokamana na shetani. Hirz, kinga, shetani hakukurubi wala hakuchezei wala hakudhuru. Fi yawmihi dhalik, siku yake yote hiyo, hatta yumsi, mpaka ingiwe na jioni. Ndio maana tukawekewa adhkarul masa. Ikiingiwa na jioni unasema tena na unapata malipo hayo hatta tumsi, hatta tusbih, mpaka asubuhi. Hivyo hivyo inakuwa maisha ya Muislamu saa zote, wa huwa yaishu fi hisnin matin, katika ngome iliyo na nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ya nne ndio mahallu shahid. Imebakia moja, lakini ya nne mahallu shahid, qawluhu alayhi salatu wasalam, wa kanat lahu hirzan min ash-shaytani fi yawmihi dhalik hatta yumsi. Kinga kutokamana na shetani mpaka uingiwe na wakati wa jioni, magharibi. Ya tano, alkhamisa, walam yati ahad bi afdala mimma jaa bihi illa rajulun amila akthara minhu. Allahu akbar. Na hakuna mwanadamu atakayeleta au atakayekuja na thawabu nyingi na bora kuliko thawabu za mwanadamu huyu isipokuwa yule ambaye atakayeleta zaidi ya hapo au zaidi ya hayo, min al-adhkar al-ukhra, katika zile adhkar na nyuradi zingine. Ukipata Muislamu mwingine ambaye amekuzidi na adhkar zingine, huyo ndiye atakayekuzidi katika thawabu. Lakini kama hakuna, wewe ndiye bora kabisa katika wale watakaoleta thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hiyo. Hakuna mwingine atakayekuwa na thawabu afdala minhu, bora kuliko thawabu utakazozipata, hakuna. Au bora ya amal kuliko amal ulioifanya, hakuna. Maneno haya Muislamu akiyasema mara 100 unahitaji dakika ngapi? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, 100 marra. Kam tahtaj min alwaqt? Wallahi wakati mfupi sana, wakati mfupi, huhitaji wakati mrefu. Wala usifikirie pengine ni masaa do 100 100 ukaona ni nyingi. Hata kaa wewe, anza leo jioni, sema maneno haya mara 100, alafu angalia time yako umechukua dakika ngapi. Na wala usiseme haraka haraka kukimbilia kumaliza.
Sema ukitadabbar maani hadha dhikr, la ilaha illa Allah wahdah la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Taqifu inda kulli kalima, tata'ammal maaniha, tatadabbar muhtawaha 100 marra. Wallahi la ya'khudh mink waqt, lakin kadhalika min as-sunan al-mahjura, katika zile sunna zilizogurwa na Waislamu. Wangapi katika Waislamu wanaleta hizo? Wachache sana, wachache. Kwa hivyo anakuwa katika maisha yake, katika siku yake hiyo, anatoka hana kinga ni shetani. Na hii ndio hirz ash-shar'i athabit an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Ukitaka kwenda kuiandika hadithi hii, nimekutajia vitabu Sahih Bukhari wa Sahih Muslim. Hii ndio hirz athabit, sio ile ilionea katika fahamu za watu leo. Mtoto mdogo afungwe hirizi, kamba zile na zile uzi rangi nyeusi, sijui rangi ya blue, viwekwe madude hapo katika koo, katika shingo, katika kiuno, katika mkono. Ma hadha? Min aina laka hadha? Wanasema ni hirizi. Hii ni hirz, yani hirz mina shaitan, ndio maana yake hiyo. Nani amekwambia hii ni hirz mina shaitan? Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Iftira ala Allahi azza wa jalla. Kwa hivyo hirz mina shaitan ndio hii. Mtume alayhi salatu wasalam anakufundisha. Mwambie yule anayefunga kamba katika mkono, anayemfungia mtoto wake kamba katika kiuno na kamba katika shingo. Ukimuuliza hii nini, akwambia hii hirizi, mwambie toa mambo ya upuzi haya. Hirizi hii, ngoja mimi nikupe hirzi. Hii ndio hirzi. Nani amesema hii hirzi? Soma haya maneno hapo. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan. Hii ndio hirizi ya sawa sawa, ash-shar'i athabit, sio haya maneno ya upuzi mnaoyafanya. Inatokamana na khalal fil aqida, inatokamana na dhaf fil iman. Iwe Muislamu baba au mama aitakidi kwamba zile kamba ndizo zinazomlinda na shetani. La. Idhan hii ni dhikri ya kwanza, wa huwa dhikr fi sabah wal masa. Unajitengenezea kinga na hisn matin akid shadid dhidi shaitan. Hawezi kukurubia kabisa, wala hawezi kukuchezea, wala hawezi kukudhuru katika siku yako hiyo. Adhikru thani dhikru almuslim inda khurujihi min albayt. Dhikri ya muislamu kutoka anapokuwa yutoka nyumbani anakwenda zake kazini asubuhi, au unakwenda msikitini, au unatoka nyumbani, aina ma dhahabt. Vile vile Mtume alayhi salatu wasalam ametokea dhikr. Na hii ni mifano ayuha alikhwa alkiram, tunaipiga ya adhkar, baadhi ya adhkar athabita alwarida an an-nabii sallallahu alayhi wasallam allati tahulu baina almuslim wa baina ash-shaytan, ambazo zinaingia katikati baina ya muislamu na kumzuia shaytani na kumtumchezea muislamu. Al-amru thani dhikruhu inda khurujihi min al-bayt. أخرج الإمام أبو داود بإسناد صححه ابن حبان رحمة الله تعالى عليه في صحيحه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا خرج رجل من بيته فقال، مسلم anapotoka katika nyumba yake akasema bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Maneno matatu: bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah.
Qila lahu hina idhin au yuqalu lahu hina idhin, anaambiwa wakati anaposema maneno hayo, hudit wa kufit wa wuqit. Hudita wa kufita wa wuqita, zote hizi ni af'al mabniyatun ala ma lam yusamma fa'iluhu, yani mabniya lilmajhul. Umeongozwa, umewekwa katika hidayah. Sisi tuko katika hadithi, asli ya maneno haya yanatokamana na hadithi ya Abi Dharr, al-hadith al-Qudusi عن النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه فاستهدوني أهدكم. تمام؟ فيقال لهذا الإنسان القائل لهذا الذكر هديت، umepata hidayah, wa kufit, na umetoshelezwa, min alkifaya, umetoshelezwa na kila kitu, wa wuqit min alwiqaya, na umelindwa, umekingwa. Na jambo la nne, watanaha anhu shaytan, hadha mahallu shahid, watanaha anhu ash-shaytan, na shaytani hukaa kando na mwanadamu huyo na muislamu huyo. Tanaha, anajiweka mbali kabisa na huyu muislamu anayesema maneno haya. Wa yaqulu ash-shaytan li akhar, na shaytani anamwambia shaytani mwenzake, kaifa laka birajulin hudi wa kufi wa wuqi, utampata vipi au utamuingilia vipi mwanadamu ambaye ameongozwa, ambaye ametoshelezwa na ambaye amekingwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaifa laka birajul hudi wa wuqi wa kufi wa wuqi, yani hudia wa wuqiya wa kufiya, huwezi kumpata mwanadamu huyo. Kwa hivyo yule shaitani na yeye vile vile amwambia shaitani mwenzake, kaa kando, huyo mwanadamu usimkurubie kabisa. Umesema maneno mangapi? Maneno matatu. Umetoka nyumbani, umefunga mlango wako, tadhhab ila al-amal, tadhhab ila al-masjid, tadhhab ila al-madrasa, tadhhab ila jamia, تقول بسم الله توكلت على من؟ على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ثلاث كلمات. لكن انظر إلى الجزاء: هديت وكفيت ووقيت وتنحى عنه الشيطان. Na shetani anakaa kando, hana power, hana nguvu, hana sulta, hana quwwa ya kukurubia wala kukudhuru. Na bali shaitani wenyewe wanawaambia shaitani wenzao, kaifa laka birajulin qad hudi wa wuqi wa kufi. Na huu ni uradi wa pili ambao vile vile Muislamu anatakiwa kushikamana katika zile adhkar ambazo Muislamu anafaa kuzidumisha na anatakiwa saa zote awe anazisoma ili kujikinga kutokamana na shari ya shaitan na kutokamana na tasallut ya shaitan wa a'wani. Adhkar ayuha alikhwa alkiram ziko nyingi. Lau tungekwenda kuzitaja moja baada moja itachukua wakati mrefu katika durus, lakini ziko pengine kwa wale ambao wangependa labda wazione hizi adhkar zote katika pahali pamoja, pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tunaweza tukaandika katika karatasi hizi adhkar makhsus ambazo Muislamu anazihitajia, kwa sababu ziko nyingi ayuha alikhwan, zile zinazomkinga Muislamu kutokamana na shetani. Na haya tuliyoyataja ni mifano peke yake. Mathalan inda fi sabah wal masa wa inda khurujihi min al manzil, na vile vile dhikr inda ta'am wa sharab. ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم في صحيح مسلم أن الشيطان لا يستحل الطعام إلا على At-ta'am alladhi lam yudhkar alayhi ismu Allah. الحديث في صحيح مسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم kwamba shaytan hahalalishi chakula. Chakula hakiwi halali kwa shaytani isipokuwa kile chakula ambacho Muislamu hakumtaja ndani yake jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dhikr inda at-ta'am wa sharab inajulikana. Vile vile dhikr inda al-mujamaa, inda jimaa ar-rajul li ahlihi. Muislamu vile vile anapotangamana na mkewe kimwili, vile vile kuna dhikr makhsus Mtume alayhi salatu wasalam ametufundisha. Muislamu anasema Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana. Mtume alayhi salatu wasalam anasema in qudiya bainahuma walad, lau Mwenyezi Mungu atajalia mtoto kati yao wawili katika usiku wao huo, lam yadhurruhu shaytanu abada, shaytani hawezi kumdhuru mtoto huyo abadan. Kwa hivyo ukiangalia katika maisha ya Muislamu, ayuha alikhwa alkiram, kila kitu na kila pahali na kila sehemu ya mambo ambayo Muislamu anayafanya, Mtume wetu alayhi salatu wasalam ametuwekea mwongozo na ametuwekea kinga na ametuwekea muhassinat wa alwiqaya wa subul at-tahassun min makayid ash-shaytan wa min tasalluti ash-shaytan. Fama baqiya ala al-muslim illa an yutabbiq hadhihi at-tawjihat wa hadhihi at-ta'alim min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hiyo peke yake iliyobakia. Lakini hakuna pahali ambapo au hakuna kitu ambacho Muislamu anakifanya katika maisha yake hakina mwongozo na taalim ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kila kitu. Ukiingia nyumbani dhikr, ukitoka nyumbani kuna dhikr, ukikaa kula chakula kuna dhikr, ukinywa kinywaji kuna dhikr, unastarehe na mkeo kuna dhikr, ukiingia msalani kukidhi haja yako kuna dhikr ya kukulinda na shaitan, Allahumma inni a'udhu bika min khubuthi al-khaba'ith. Na ukitoka katika msalani vile vile baada ya kukidhi haja kuna dhikr. Kila kitu, kila sehemu Muislamu anayofanya katika maisha yake kuna dhikr. Na yote haya hayakuyaweka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam abathan au sudan, ameyaweka ligharad. Wa hadha algharad huwa anna almuslim daiman muhat bi shaytan haris fi ighwa'ihi. Ni kwamba huyu Muislamu saa zote amezungukwa na shaytani ambaye aliye na pupa ya kumpoteza, aliye na pupa ya kumdhuru, aliye na pupa ya kumharibia maisha yake. Ndipo Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu ya rahma ya Mtume juu ya umma wake, akatufundisha katika kila jambo tunalolifanya kwamba kuna adhkar, kwamba kuna utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi ukitoka nyumbani, kabla hujatoka hapa msikitini, ukitoka mlangoni pale kuna dhikri unaisoma pale. Ukitoka mlangoni unakwenda, ukiingia nyumbani, kabla ya kuingia kuna dhikri unaisema, ili kama kuna viumbe walikuwa wanakufuata nyuma na wao wapate kuingia, ushawazuia hawaingii. Na ukiingia ndani, baada ya kuingia ukishasema bismillah, shetani awaambia mwenzake mshakosa mabiti. Kama umeingia ndani hukusema tamko la Mwenyezi Mungu, neno la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, inda ta'amik wa sharabik, shetani anawaambia wenzake, na kule ulipoingia vile vile ukusema bismillah, anawaambia shetani wenzake adraktumul mabita wal asha, mmepata kulala leo hapa nyumbani na mmepata asha. Umeingia nyumbani ma qult la bismillah, na wakati wa kula hata bismillah pia ukusema. Kwa hivyo kila kitu Mtume wetu alayhi salatu wasalam ametufundisha tulete hizi adhkar. Na bila shaka ayuha alikhwa alkiram, kuna baadhi alistithnaat katika haya masail ambayo tumeyataja. Baadhi alistithnaat, kuna baadhi ya mambo ambayo hayaingii katika haya maneno tuliyoyataja kwa sababu ya dharura fulani au kwa sababu ya udhuru fulani wa kisheria. Ala sabili almithal, tumesema katika hii hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, ma min thalathatin fi qarya la tuqamu fihim as-salah illa qad istahwadha alayhim ash-shaytan. Hii hadith ayuha al-ikhwa, kama qulna Khas biiqamat as-salah 'inda ar-rijal, kwa wanaume. Hal yadkhulu fihi an-nisa? La, لأن صلاة الجماعة لا تجب على النساء. وأفضل صلاة المرأة صلاتها في بيتها. Swala bora kwa mwanamke ni swala anayoiswali nyumbani kwake, sio swala anayoiswali msikitini. La. Qala alulama illa idha kana salatu almar'ati fi almasjid muqtarinatan ma'a manfa'atin ukhra. Kama swala ya mwanamke msikitini imefungamana na manufaa mengine, sio swala peke yake. Kuna swala, kuna na manufaa mengine vile vile atayapata. Mathalan ta'lim, mathalan durus ilmiya tuqam fi almasjid, fahuna hunaka manfa'a ukhra mwanamke anayapata. Wama ahwaja an-nisa ila at-ta'lim shar'iyya, wama ahwaja an-nisa ila al-ilm, khasatan fi hadha zaman. Wanawake wana haja kubwa kabisa vile vile kuelimishwa kama vile walivyo na haja na elimu wanaume. Kwa hivyo kama katika msikiti kuna manfaa mengine vile vile mbali na sala, fahuna qala alulama aula mwanamke kwenda kufuata vile vile ile manfaa ya ta'lim pale msikitini. Kwa hivyo tusalli ma'a rijal wa tastafid kadhalika min ad-durus al-muqama fi al-masjid wa min at-ta'alim wa min ad-dawrat al-ilmiyya au darat shar'iyya wa ma ila dhalika. Lakin as-salah, mutlaq as-salah lilmar'a fi baytiha afdal min salatiha fi al-masjid. Kwa hivyo hii ni hukumu mustathna. Vile vile kama katika hili swali ambalo mmoja katika ndugu zetu hapa ameuliza, hukumu ya mwanamke ambaye yuko katika hali yake ya daura damawiya, ad-daura ad-damawiyya fi al-hayd, kaifa tatatahhar wa hiya fi hayd wama ila dhalik. كل هذه يا ikhwan هذه ahwal istithnaiya min hadhihi al-ahkam al-amma. Kwa sababu mwanamke katika hali ile, ile ni hali ambayo hayuko tahir, lakini ya kisheria. Limadha? Li'annahu kharij an yadiha wa kharij an saytaratiha, saytarat almar'a. Mwanamke hawezi kujicontrol na haidh, hawezi kujicontrol ile damu asipate ili abakie kuwa tahir katika maisha yake moja kwa moja. La yumkin an taf'ala dhalika almar'a. Fa hadhihi a'dhar shar'iyya kharija an nitaq almar'a. Hizi ni udhuru au haya ni katika udhuru za kisheria ambazo ziko nje ya nguvu za mwanamke, hawezi kujimiliki nazo. Sisi tunazungumzia zile hali ambazo mwanadamu anaweza yeye mwenyewe kuzidhubutu. Mathalan hali ya janaba. Mtume alayhi salatu wasalam kana idha dakhala fi hali aljanaba, usiku halali katika hali ya janaba, aqal shay madha yaf'al kana yatawadda. هذه سنة النبي صلى الله عليه وسلم. جاء أحد الصحابة فسأل عن حال النبي صلى الله عليه وسلم في نومه، كيف ينام وهو جنب، فقيل له يتوضأ، تارة يغتسل وتارة يتوضأ، فقال الحمد لله الذي جعل في الأمر ساعة. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameleta usahali katika jambo hili. Kwa hivyo si lazima kama wanavyoitakidi katika watu fi baadhi almadhahib kwamba ukimaliza pale pale ukiingia tu katika janaba hufai kupitisha hata dakika 10, lazima uende ukaoge janaba ama utakuwa upata madhambi. La, laysa al-amru kadhalik. Al-amru fihi sa'a fi hadha al-bab wa sunnah an-nabi alayhi salatu wasalam. Al-muhim ni kwamba aqal shay tatawadda. Kama umeona kuna uzito umeingia katika hali ya janaba katika usiku, ukimaliza dakhalta fi asbahta junuban, umekuwa katika hali ya junub. Idha lam yatayassar laka alghusl, imekuwa ni uzito kwenda kuoga mathalan, au umeona kwamba kuna uzito fulani kwenda kuchukua maji na kuoga, aqal shay tatawadha, unachukua wudhu na unalala. Ile wudhu haiondoi hadath akbar. La, hatusemi ya ikhwan kwamba ukitawadha yazulu alhadath alakbar wa huwa aljanaba. La, alwudhu la yazulu bihi alhadath alakbar, lakin naqul tukhafif min hiddati adam tahara, ile kwamba huko katika hali ya tahara unapunguza, unaikhafifisha kwa wudhu. Wa hadha hadi nabii sallallahu alayhi wasallam. Lakini ukiwa katika hali hiyo ya junub, hii ni hali ambayo kama tulivyotaja Muislamu anaweza Kuidhubutu na unaweza kutoka katika hali ya janaba kwa kuingia katika hali ya tahara. Tayeb. Ahad al-ikhwa hapa katika hili swali wauliza, lakini nachelewa kwamba swali kidogo haliko pamoja na hii mada tunayozungumza, ni swala la dhikr umuman, sio dhikr lilwiqaya min ash-shaytan, la, hii ni swala la dhikr بشكل عام أو بوجه عام. يقول رفع صوت بالذكر حين ينصرف الناس من المكتوبة كان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، وقال ابن عباس كنت أعلم إذا انصرفوا بذلك إذا سمعته. أي كبر nafikiri kuna maneno kidogo yamekatika. المهم الحديث قال فما بال الذكر بعد الفرائض جماعة أم ما معنى هذا الحديث لتعليم الجهال الغافلين. طيب المهم يا إخوان سؤالي hili linauliza الذكر بعد صلاة جماعة، الأذكار بعد صلاة جماعة. Pengine labda kwa sababu ya wakati, haya ni katika masail tukipata fursa wakati mwingine bimashiati Allah ta'ala tutakuja kuyazungumzia. Kuna baadhi ya masail ndugu zetu wameuliza, insha Allah ta'ala tumeyaweka, ilikuwa tuyazungumze katika Jumamosi hii itakayokuja, lakini kwa sababu ya dharura fulani ya safari hatutakuwa kuna darsa insha Allah katika Jumamosi itakayokuja hii, hatutakuwa pamoja, tutakuwa katika hali ya safari. Kwa hivyo tutaipeleka mbele darsa yetu Jumamosi hiyo nyingine itakayokuja baada ya hii inayokuja insha Allah taala. Kwa hivyo kama mtapendelea kwa ruhusa yenu, pengine tuchukue baadhi ya haya maswali pamoja na yale ambayo baadhi ya ndugu zetu wameuliza. Kwa mfano kama kuna masail mengine ya haji baadhi ya ikhwa wameuliza, na masala mengine vile vile katika bab al-aqida baadhi ya ikhwa wameuliza. Kwa hivyo pengine kama tutaweza kuyagusia haya maswali kwa dakika fulani, pengine nusu saa kabla hatujaingia katika darsa ya Jumamosi hiyo nyingine inayofuata. Na hivi leo alhamdulillah tutakuwa tumemaliza sehemu ya pili ya hadithi yetu ya Abu Dharr, ya ibadi kullukum dhalun illa man hadaytu fastahduni ahdikum. Sehemu hii ya hadithi alhamdulillah lahu alhamdu wal minna tumemaliza leo baada ya maelezo mengi katika huo msafara wa masiku mingi yaliyopita. Tumekuwa tukieleza na tukisherehesha maneno haya kupitia na mafundisho ya Qur'an na mafundisho ya hadith na mafundisho au maneno ya wanazuoni wetu wa Kiislamu. Kwa hivyo lillahi alhamd, leo sehemu hii tumeikamilisha. Jumamosi hiyo itakayokuja nyingine tutakuja kuanza sehemu inayokuja, ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni at'imkum, na sehemu nyingine inayofuata ya hadithi hiyo bimashiati Allah ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.